Ni utoto utoto, mapenzi ni kaujinga ujinga fulani. Iko hivi, akili ikiwa 100, feelings inakuwa zero. Feelings zikiwa 100, akili inakuwa zero. Sijui tumeelewana? Hivi vitu huwa vikaagi mahali pamoja. Ndio maana watu ambao wako kwenye dimbwi la mahaba wanaweza wakafanya kitu cha kipuuzi, huwezi kufikiria. Kwa hiyo cheza vizuri, kuna wakati wa kutumia akili 100, feelings zikawa zero, alafu kuna wakati ziache feelings zipande juu, enjoy na bebi wako. Ndio kwenye ladha ya ndoa. Kwa hiyo kukosekana kwa hivi vitu inaleta shida. Naomba nimalize ili niache maswali kwenu. Kutoka pamoja. Kutoka pamoja. Wanandoa wengi hawana hayo mazoea. Yaani tangulia, yani hawana muda wa pamoja. Wanakutana kwenye chakula mezani, imetoka, na kitandani. Hawajawahi kusafiri pamoja, kesi zao wanazijadili nyumbani. Haiko hivyo. Just have time with your baby. Toka naye. Yaani kuna kesi nyingine ni ngumu, zinaweza kujadilika sehemu yenye kitimoto, chifu. Yaani kuna kesi ugumu wake unapungua kulingana na mazingira. Mko kwenye swimming, mmetoka, mmekula, mmeogelea, umekaa, umemkumbatia, unaambia je, unakumbuka kile kitu? Mko zero distance. Mpenzi, pale kweli nilichemsha. Ila mimi sina mwanamke mwingine isipokuwa wewe. Wewe nisamee tu. Mimi nakwambia mwitikio wake hautokuwa mgumu kama kesi hiyo mnaijadili mmekaa kwenye viti hivi.